Chali na kitakachofata hapo sasa, kama una vimafuta vyako mwenyewe, kama una vile vinini vile vinini vyenu vile vinini hivi vinini hivi bwana vyenu vimafuta tudogo tudogo tu sijui unapaka mwenyewe.
Eh.
Kinachofata hapo ni namna hii kwa Pididi imo.
Mitandao ya kijamii inalipa sana. Kama unavyoona mwenzako, nimefungua kiduka hichi hapa kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Ila nikushauri kitu kimoja, wewe weka kambi. Ukiweka kambi, wasanii hawatakusumbua kabisa, kwa sababu utalala nao, utaamka nao.
Na hii issue ulioniambia ya kuweka kambi iko hivi sana, kwa sababu kama unaamka nao manake hawatakusumbua, muda uko nao muda wote, kwa hiyo utafanya kazi kwa haraka. Mitandao inalipa, ila kuna watu wa baadhi ya watu hawajui kuitumia, wanaitumia kwa kuchafua watu. Mimi na jamaa yangu mmoja anaitwa Roja, ana uchebe hivi kama mimi.
Ndio. Kama wewe, kama mimi, kama Usama fulani.
Yule jamaa juzi nilikuwa natembea naye akanionyesha mshikaji mmoja nyumba yake. Alikuwa mtoto mdogo mdogo tu hivi, ameanguka sana kwenye miukwaju ya hapa nyumbani kwangu. Eti anasema hii nyumba ni ya kwake. Nikamwambia kawa Freemason au tayari Pididi. Umeona? Akaniambiaje hamna, anatengeneza nini? Anatengeneza clip clip hizi anarusha mitandaoni analipwa.
Ndio.
Na sio ile nyumba tu, akaniambia mpaka ana gari. Na itaweka kambi. Yaani mpaka sasa hivi hapa nikitoka hapa akili yangu yote inaniambia tu nifanye mchakato, nijue kambi nyumba gani nitaitumia kama kambi, au nitafute hoteli, au nikachukue matenti hata maliasili kule niyaweke sehemu ni pinchi iwe kama kambi ya Kirusi, au ni eti ni nini niwe.
Mimi bwana, yaani katika wataalamu wote hapa, mimi ndio maana nikana kusubiria wewe.
Sasa na sisi tupo kwa sababu yenu, kuwasaidieni watu kama nyie mnayoonewa.
Sasa hilo limeisha.
Ah, wewe ondoa shaka.
Na ndugu yangu nikwambie kitu kimoja. Mtu akumulika mchana usiku wa kuchoma.
Ni kweli.
Waswahili husema ubaya ubwela tu.
Ubaya ubwela.
Udugu umara.
Au sio?
Da.
Au udugu mara huo.
Sasa ndugu yangu mimi naenda kufanya kazi sasa hivi.
Sasa ufanye haraka.
Mimi kabla ya jua kujua naenda kufanya kazi sasa hivi ndugu yangu.
Na unapoanza kumshughulikia yule bwana yule utafaidi.
Ah?
Na imani utafaidi kwa moto. Wewe bwana nenda bwana wewe ukafanye baba safari njema.
Mimi nakwenda.
Haya, asante. Ka. Haki ya Mungu.
Ila kingine naomba unisaidie kunitafutia au kuniunganisha na hiki kizazi chenu sasa cha mtandao ya kijamii, ili waweze na mimi kunisapoti hao wenye majina majina. Mimi ngoja nikwambie, katika watu listi nilionayo, katika listi nilionayo ambao tayari mimi na ndoto ya kuwashirikisha kwenye hiyo kazi yangu, ambayo mimi pia nataka niende mjini niwe na kiduka kama kicha kwako.
Ndio.
Kuna huyu mtu wanamuita Tini White,
Ndio.
kachafua kwenye mtandao.
Kachafua sana.
Kuna Maufundi,
Kachafua sana.
kuna Lingo, kuna Mwanawani huyu si Lizi, lakini Mwanawani mimi simkubali sana. Yaani yule kama sasa sana ngoma nagwa tu. Siwakubali. Ila kuna mtu mmoja chumvi nyingi yule. Ila kuna mwingine nani? Nataka niweke na hao wahenga. Tena hao wahenga wenzangu mimi nishawasiliana nao kwenye simu.
Ndio.
Kuna Bambo, Mtanga, Kingwendu.
Ndio.
Hao tayari nishawapanga, wamesema hiyo hakuna shida. Selengo huyu jamaa huyu nani huyu? Kasema anaiva naye, ataniunganisha naye huyu Roja anaiva na Selengo. Kasema ataniunganisha naye pamoja na Selengo na kale kadada kafupi kale. Kafupi.
Kitausi.
Kitausi.
Aha.
Ehe, Kitausi. Kasema ataniunganisha. Hiyo kambi naamini itakuwa ni kubwa. Hatuna
Kwa upande wangu mimi kama Maseneji nitakupa tu support.
au sio?
Nitakupa tu support, usiwaze wengine.
Hiyo imeisha.
Wifi yangu.
Abe.
Unajua sasa hivi nina amani?
Hata mimi naona wifi.
Maana ile siku. Sio kwa ukali kakako alionao.
Hivi kaka kukupiga hata makofi kweli maana ilikuwa balaa.
Hajanipiga, mimi nilikuwa nakofia tu wewe. Sijui ilikuwaje uko njiani.
We.
Eh?
Acha, nilikuwa natembea navutwa navutwa na buruzwa.
Mbele za watu.
We.
Karibu.
Ah, asante.
Shikamoo kaka.
Mume wangu. Si mtoto anakusalimia jamani.
Yaani ananikera, yaani nikimwangalia hivi natamani sijui nimfanyeje. Yaani ningekuwa na kitu nimponde yani. Yaani umenichafua wewe, umenichafua.
Sasa wewe hivi utaishi kwa makasiriko mpaka lini? Yaani kila siku wewe ni mtu wa hasira tu, hasira tu, hasira mpaka lini?
Kaka, naomba unisamehe, mimi mwenyewe sikutegemea kama atatokea.
Kaka, naomba unisamee. Yaani nakeleka. Yaani unajua unanikera. Yaani mtu angetokea hapa angesema kabisa, jamani namuomba mdogo wako nikategee nyani. Alafu tubadilishane labda na debe la asali hivi au futa. Mimi ningempa mtu abadilishane naye.
Huko umefika pabaya. Yaani hata umtendei mtoto wake.
Yaani ningekutoa wewe bure kabisa uende huko kwa nani? Hem, toka hapa.
Sijapenda tabia yako.
Yaani katika familia yetu sijui kafuata kwa baba, sijui kwa mama.
Ah.
Mbona wazazi wetu walikuwa watu wema? Walikuwa hawana akili ya kijinga kama ya huyu mpumbavu hayawani. Mwenda wazimu, mwana Isaya mtoka pabaya.
Sijaipenda tabia yako. Yaani kuna mambo ya ajabu ajabu. Wewe kila siku tu mkali mkali tu mkali mkali mpaka lini sasa? Ni maisha gani haya? Eh? Najaribu kukaa na mtoto hapa tunaongea wenyewe, amefurahi, anakuwa na amani. Hivi hujui mtu akiwa katika hali kama hii hapa anakuwa na mambo mengi?
Bwana achana nayo bwana. Tuachane nayo bwana, mimi mpaka sasa hivi naona kabisa kama naanza kufanikiwa.
Usiniambie.
Nimejaribu kupitia kwa wasanii wawili watatu, wananipa ushirikiano. Wengi wananiambia kuwa kwanza ni kwenye mitandao ya kijamii. Yaani ndio kwanza biashara inafanyika huko kuliko hata kwenye TV ambayo tulikuwa tunapeleka zamani.
Kweli?
Ila kikubwa ninachosisitiza niandae kambi kwa ajili ya wasanii. Yaani vile vile, yaani lile wazo letu ndio lile lile kila mtu anasema ukitaka kufanya lazima uwe na kambi.
Kweli. Sawa.
Umeona eh?
Sasa hapo kuna kitu kimoja. Kama dakika 5 zilizopita kaja baba mwenye nyumba hapa. Anataka kodi yake na amebwata hapa hatari.
Sasa mbona Mungu kama anatueleleza jamani? Yaani linaisha hili, linakuja hili, linaisha hili, yaani kama vile kama kuna vitu yaani havitakiwi viende kati yetu sisi.
Hamna. Unapoona mitihani imekuandama, wanasema wahenga kwamba mlango wa heri ushafunguliwa. Haipo mbali. Ndio hivyo, litakalowezekana ndio hilo hilo, lakini kubwa tu atafute kwanza kodi yake ba mwenye nyumba ili tuweze kufanya mambo yetu kwa uhuru. Shatokea imetokea.
Lakini haina shida. Tukachokifanya tutapiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Ni kweli.
Tutalipa kodi, tutashughulikia hiyo kambi na chakula. Ila sasa mimi leo inaniuma sana kuhusu hii shamba. Shamba ni kubwa.
Sasa tungefanyaje? Na ndio ishatubidi tena tungefanyaje?
Ila kingine mimi namfikiria sana mdogo wangu huyu. Yaani upande mwingine amenikera, amenikera sana.
Kuhusu nini?
Yaani kuhusu kupata mimba sijui ujage hawa huwa wanatusaidia. Yaani unajua baadaye maisha yetu sisi hatujui anafikia wapi. Anatusaidia hawa. Angeolewa na mwanaume boss. Ana kampuni fulani kubwa. Sio wengine tungeendesha hata magari ya shemeji. Ukiwa unaendesha gari la shemeji hivi, kwani mtu anajua kule gari ya shemeji? Na ukiwa unaendesha gari ya shemeji ndio wao inadumu, kwa sababu wakigombana wewe unakuwa mstari wa mbele kwenye kusuluhisha, kwa sababu unajua wakiachana tu unapokonywa gari. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hii lakini sasa kamimba kapewa kiburushuti, yani kile kitoto hivi, yani anatuchafulia ukoo.
Kwa hiyo mume wangu ndio unachowaza hicho. Ndio imeshatokea sasa tutafanyaje?
Kwa hiyo mimi namfikiria, lakini nasema kitu kingine sawa, kwa sasa hivi sina, yani siwezi, mtu akinyea mkono anasema hawezi kuukata, unaweza kauosha. Sawa, mimi nauosha, lakini ananisaidia vipi? Na mimi lengo langu sawa, yuko nyumbani, tumekosa ada ya kumlipia huko chuo, anatusaidia vipi kwenye hii kambi? Mimi nikaona huyu tufanye mpango wa kumtoa hii mimba. Yaani huyu namtia majani ya chai na vitunguu saumu, mimba itoke. Alafu awe anasaidia kupika. Maana akiwa na mimba atashindwa kuinama kukaanga, tumbo amelibana, ataanza kula kula udongo, ataanza kutaka samaki wabichi, mara kutematema mate, sasa hadi kinyaa.
Kwa hiyo ni muuaji.
Sasa pale unaua nini? Pale hata mtoto bado hajaumbika, pale ana kitu kama kamnyoo tu, kamjusi, hata kamkia kajatoka. Yaani pale bado yani bado. Na hivi yule mwanaume aliyempa mimba ni mfupi. Yaani sasa hivi atakuwa na kitu kama kanukta tu tumboni.
Nisikilize mume wangu. Mimi sintoshiriki dhambi ya kuua. Sio, unanielewa? Yaani huko sikusapoti hata nukta. Mimi sishiriki kuua. Dhambi ya kuua naikwepa. Samahani. Kushiriki kuua fanya mwenyewe. Usi mdogo wako? Sasa kamtoe mimba mwenyewe afe, na serikali pia itakuja kujua, itajuana na wewe. Mimi ngoja niende kapiki zangu.
Unajifanya wana sayansi. Yule anakuwa bado mjusi, hata kamkia bado akajatoka. Kiongozi, nimekuita, kuna jambo ambalo nataka tuzungumze. Mimi na mke wangu tuna shamba ambalo tunataka kuliuza.
Sawa sawa.
Na hapa katikati kama kuna upepo umetupitia, upepo mbaya hapa nyumbani. Umeona kuna mambo yameingiliana ingiliana kidogo. Unajua najiuliza kwa nini huyu mimi nimetoka naye mbali.
Sawa.
Na ukizungumzia Tanzania waliopigana vita Cambodia, ambao wanajeshi wamekodiwa Tanzania na wamekodiwa na Vietnam. Yaani sisi tulitolewa Tanzania tukaenda kushiriki Vietnam kama wanajeshi wa kule, na huyu walimpa uongozi kutokana na ufupi, ndo sisi. Si unanielewa?
Ni kiboko.
Yaani mimi na huyu ni pipa na mfuniko. Yaani mambo yetu hayajapishana sana.
Nafuu na afadhali.
Kwa hiyo bwana, kuna mambo fulani yametupitia, upepo mbaya tuseme kwenye familia hapa, kuna mambo yanatakiwa tuweke vizuri. Kuna ada tena mtoto shule, si unajua yani, na kama hii nyumba ingekuwa yani tunasije tukatoe tena ndani tukatoa, anatustiri sana kweli yule baba kwenye mambo ya kodi, si unaelewa
Kwa kweli. Kwa kweli najua.
Kwa hiyo bwana, sisi tunatafuta mtu wa kumuuzia shamba, ni kubwa yani na la kisasa, ni pana. Hivi unajua maana mtu akakwambia shamba ni pana, au tuseme upana kama timu zetu, yani timu pana yani wachezaji unakuta wachezaji wa namba 1, wachezaji watatu. Umeona bwana?
Lile unaweza kufugia hata samaki.
Unajua sisi watu ambao wenye elimu zetu, watu ambao tumesoma madarasa manne, madarasa manne. Na degree na diploma na cheti cha kuzaliwa. Ina maana namaanisha na kila kitu katika elimu.
Punguza mukali, acha kujisifia sana shemeji yako.
Ah, shemeji, shemeji.
Maana kama vile unataka kupiga cross dongo yaani.
Hamna, hamna, hamna.
Odi. Odi mtaalamu. Wenyewe odi. Odi wenyewe.
Wewe bwana vipi tena?
Mtaalamu.
Eh? Naona hodi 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 nyingi. Niko chooni baba. Haya, kuna shida gani tena?
Ndugu yangu nimeharibu.
Umeharibu nini tena?
Yaani ile dawa ulikinipa ili nimpake yule jamaa.
Ndio.
Si nimekosea tena?
Umekosea nini?
Nimempaka yule mke wangu.
Umempaka mke wako?
Ndio.
Sasa wewe nimekupa dawa umpake yule jamaa au nimekupa dawa umpake mke wako?
Ulinipa dawa nikampake yule bwana.
Haya, imekuweje mpaka umpake mke wako?
Yaani ndio maana nimekaa nimekuja nikakwambia kweli ndugu yangu nimekosea.
Eh bwana, mtu wa kununua shamba lako yupo. Hilo halina shida.
Huyu jamaa huyu. Wewe, unaona?
Shemeji. Shemeji tunakutegemea.
Ondoa shaka. Mimi hilo ni jukumu langu.
Sawa sawa.
Nikiwa kama shemeji yako ni wajibu wangu. Lakini huyo mtu mwenyewe ndugu yangu, ni yule jamaa ambaye mligombana naye kwenye swala kuhusu dada yako ni mimba.
Si huyu kina Njomba Nchumali wewe?
Huyo huyo baba. Shemeji, ondoa shaka. Pesa mmepata.
Sawa sawa shemeji.
Mimi naomba tu niwe mwazi, yani nisiwe na kona kona. Kama ni yule bora nitusiuze.
Hey, hey.
Sasa mume wangu ukisema hivyo unamaanisha nini?
Sasa wewe unavyofikiria mimi naweza nikakaa naye vipi yule jamaa nikabageni? Kwa sababu yule mimi nabifu naye. Atataka kunikomoa. Wewe kitu cha shilingi 10,000 atataka kukupa 500. Sasa mimi nitampiga.
Wewe acha tu rafiki yangu, ninayopitia najua mwenyewe. Maana kaka amekuwa mkali mkali mkali, yani kiukweli ananichukia tangu alivyojua nina ujauzito.
Kaka yako amejuaje?
Nilikuwa ndani namsimulia wifi, naye akawa ananipa ushauri. Kumbe siupo nje anasikia. Alivyoingia. Acha ndugu yangu, alikuwa mkali nusu kupigwa. Alinivuta nipeleka mputa akaniambia ni hapa tunaondoka, mguu wangu mguu wako, twende huko kwa mwanaume. Ukanionyesha huyo mwanaume aliyekupa ujauzito. Nitafanyaje ndugu yangu? Nikasema twende. Nimeenda kule nimekimbizwa barabara yote. Kufika kule nikamkuta kweli huyo mwanaume, lakini amesema utambui ujauzito. Yaani ilifikia hatua hadi wakataka kushikana na mjomba wake yule wa Chido.
Tuombe Mungu yasitokee mambo mengine. Maana ninavyomjua kaka yako.
Lakini hii changamoto inanitesa mwenzio, maana sasa hivi kaka amekuwa hata nikimsalimia hapokei. Yaani amekuwa ni mtu wa kunichukia, yani natamani yani nisione hata karibu. Yaani nikiwa nyumbani kama hayupo mimi ndo ninakuwa na amani. Akiingia tu amani hamna.
Mwambie huyu. Wewe bwana usilete uzamwamo bwana. Wewe shamba unauza huuzi bwana.
Kaka, shamba la kwangu mbona kama unanikomea?
Shemeji.
Asona kukolomea, sina kwambia ukweli.
Shemeji, nikiwa kama mke wake.
Shemeji.
Nenda na huyu jamaa, shamba linauzwa.
Sawa.
Eti shamba linauzwa. Nani kichwa wa familia? Kichwa cha familia ni mimi. Mimi ndio simba wa nyumba.
Ha? Oneni. Unaweza kichwa cha familia tatizo? Wewe unaweza kuwa kichwa cha familia hizo zama za zamani. Ndugu yangu, hizo zama za enzi ya Nyerere. Sasa hivi tupo katika zama mpya. Kwanza kwa mtu msomi kama mimi huwezi kuniachisha mimi kazi zangu alafu kaniambia shamba huuzi. Sawa? Mwanamke naye pia ni kichwa cha familia. Tunaondoka tuondoke.
Wewe ngwambie kitu. Mimi ninaweza nikakubali kabisa kwenda kumuuzia. Ila mke wangu. Yaani ukiona huyo anarudi mwenyewe tu, mimi ujue nipo jela au mochwari.
Umeona sasa? Nimeshakwambia hivi unavyotoka hapa jishushe. Si una shida wewe? Eh? Sasa ukorofi wa nini?
Sawa.
Wewe nenda jishushe shemeji.
Sawa, twende.
Naam shemeji.
Nakutegemea.
Hayo ndio matatizo yako.
Na hivi nilivyoongea na wewe, ingetaka unipe dawa kidogo nikazindue yule mwanamke, nimempaka dawa, kalala pale kaanguka chini sasa. Kazimia.
Hivyo lakini wewe rafiki yangu una akili sawa sawa wewe?
Wakati nakupa dawa pale, nafanya kukwambia mara tatu tatu, mara tatu tatu. Kumbe alikuwa anakuingilia huku, yanakutokea huku, yanakuingilia huku, yanakutokea huku.